Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Dr. Profesa Janabi, Diamond Platnumz pamoja na timu nzima ya Wasafi Media kwa maana FM, TV na wadau wote wa Wasafi Festival ya tarehe 9. Prof, mimi nakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunajivunia kuwa na taasisi ya moyo inayofanya kazi usiku na mchana. Kama nilivyosema, hii ni mara yangu ya 5 kufika hapa. Na watoto hawa wamebaki kwenye kumbukumbu ya moyo wangu. Na hata nilipotoa commitment ya watoto 60 sikuwa na pesa kichwani mwangu, bali nilikuwa na imani moyoni mwangu. Kuna tofauti kati ya kuwa na pesa na kuwa na imani. Kwa hiyo wakati natoa ahadi sikuwa na pesa, bali nilikuwa na imani moyoni mwangu ya kwamba Mungu ninayemwabudu ataniwezesha na atafungua milango kuwaleta watu ili nitimize ahadi niweza kutoa. Kwa pamoja na kwamba nimekuwa ni mtu nikiwatafuta watu na kuwaomba, lakini pia nimekuwa nikimsihi Mungu aendelee kuwabariki na kuwatumia madaktari wa Muhimbili taasisi ya moyo ili wafanye operation na watoto hao watoke wakiwa salama. Kwa hiyo ninaendelea kuwashukuru sana madaktari kwa kazi kubwa nzuri ambayo wameendelea kuifanya. Na hatimaye watoto wote waliofanyiwa upasuaji maendeleo yao ni mazuri, na sijapata taarifa ya mtoto yeyote akipata shida zaidi ya furaha baada ya kutoka kwenye matibabu. La pili, nimshukuru sana Diamond pamoja na timu yake yote. Wakati naenda kwenye kipindi, nilipata nafasi ya kuongea kabla ya kuanza kipindi. Lakini moja ya jambo nilomwambia, mimi nina watoto wako Muhimbili na mimi nakulea, unatambatamba huko, nipiga mahesabu cheni zako hizo, nikapiga mahesabu magari unayotumia, naona kama hesabu zina balance watoto wangu 10 pale Muhimbili. Akasema, mlezi, sio tu kama zina balance, na taenda zaidi ya kile ambacho unatamani nikufanyie. Kwa namshukuru sana msanii ambaye kwake mziki haujawa tu sehemu ya burudani, mziki kwake haujawa tu sehemu ya inspiration, mziki kwake haujawa tu sehemu ya ajira, bali mziki kwake umekuwa sehemu ya kurejesha maisha ya watoto ambao hakika wangepotea kama asingesimama pamoja na mimi. Na najua hii ni moja ya salamu kwa kila Mtanzania ya kwamba anayo nafasi ya kufanya jambo regardless ya expectation ya return kwa yule unayemfanyia. Watoto hawa hata hatuwafahamu na wala huhitaji kuwafahamu ili utende jambo jema, bali unahitaji moyo wa kiungu ndani yako, pendo na kutamani jambo jema litokee kwa mwenzako kama ambavyo we mwenyewe unatamani mambo yako yaende vizuri. Lakini washukuru pia crew yake yote ya kipindi Block ngapi mnaita ile? Block 89. Hakika tumekaa na namna walivyolipokea na kulihendo kwenye kile kipindi. Na mimi nilipata tabu sana kuongea kabla ya maswali mengine, kwa sababu ilikuwa kila tukitaka kuhama nashindwa. Kwa nini nashindwa? Kwa sababu najaribu kupata imagination ya mama ambaye ametoka Manyara, ametoka Simiyu, ametoka Songea, Rukwa, amekuja Dar es Salaam kwa mchango wa nauli, Nyinyi mmeshikia mle ndani, kuna wengine wamechangiwa na kanisa kupata nauli, kuna wengine wamekuja hapa kwa kukopa. Alafu mama huyu hawezi kufanya kazi kwa sababu mtoto akiumwa mama naye anaugua. Mama hawezi kulala akamwacha mtoto yuko macho. Ndio maana wimbo ule wa Christian Bella ulipata nguvu sana, kwa sababu nafasi ya mama, hata hiyo elimu aliyoisomea hakuna chuo chochote duniani kinaweza kutoa. Kama ni upendo, hakuna popote unapoweza kufundishwa, lakini naturally mama anateseka kwa mateso ya mtoto wake. Sasa kama unajaribu kuwaza mama huyu na kuwaje faraja kwake, lakini kipindi kiliendeshwa vizuri, na niwashukuru sana vijana kwa mapenzi mazuri ya kujitoa, na kwa kweli nimeweka alama si tu kwa mkoa huu, hata kwenye moyo wangu siwezi kuwasahau, na wala ile tarehe moja haiwezi kusahaulika kwa sababu imekuwa ni tofauti. Kwa jumla ya ahadi, Diamond mwenyewe anagharimikia watoto 10 ambao tayari manake mwezi wa 12 ile idadi yangu naitimiza. Ahadi ya watoto 60 watakuwa wamekamilika watoto wote 60. Lakini Profesa Janabi tunakuja na bonus watoto 60 ambao tunawakamilisha mwezi wa 12. Kupitia hicho kipindi wadau walijitokeza kama alivyosema Diamond hapa Star Times, ambao tayari wako hapa wamekuja na cheki yao. Watu wa DSTV, Aili Hoya naye kachangia watoto wawili, Mbosso naye alichangia watoto, Mbosso alikuwa wawili, Mbosso watoto wawili, Rayvanny pia alichangia mtoto mmoja, Quindalini. Kwa hiyo watu walizidi kuitika na kujitoa. Jux naye alichangia watoto wawili. Kwa kweli sijui mbeleko gani ya ninaoweza kuwabebea kwa furaha mlionipa. Lakini zaidi waliopiga simu kutoka Uingereza, Sweden, Marekani, Kaliua Urambo, Magu, Zanzibar. Yani nilipata faraja kubwa sana ya kuona Watanzania wamelipokea kwa mtazamo chanya na kuwa tayari kuwashika mkono Watanzania wenzao. Na ndio maana tukatoka kwenye idadi ya watoto 10 kupitia Block 89 chini ya Wasafi TV, Wasafi FM na rais wao Diamond Platnumz, tukaenda kwa watoto 40. Kwa hiyo Profesa Janabi tunakupa bonus ya watoto wengine 30. Kwa hiyo unatoka kwenye idadi ya watoto 60 unaongeza watoto wengine 30, wanafika watoto 90. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Diamond kwa kuamua kuitumia tarehe 9 ambapo kwangu naitambua kuwa ni siku ya sikukuu katika mkoa wa Dar es Salaam ya Wasafi Festival. Kwa nini sikukuu? Kwa sababu 20% ya mapato yanayokwenda kupatikana pale yanakwenda kuongeza kwenye idadi ya watoto waliokuwa hawana pesa za kulipa matibabu nao kuweza kuwalipia matibabu. Kwa natumia fursa hii kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na wadau wapenzi wa muziki kuhudhuria kwa wingi katika viwanja vya Posta siku ya tarehe 9 kuanzia jogging za asubuhi na ratiba yote pamoja na mabendi yote na jioni kwenye burudani, kwa sababu kuwepo kwenu pale si tu kwamba mtapata burudani, bali mtakuwa sehemu ya kushiriki kugharamia matibabu ya watoto walioko Muhimbili. Profesa Janabi, niliamua kuunda kamati ambao Dr. Charles Kimei ndio mwenyekiti wa hiyo kamati, ikiwa na wajumbe wasiopungua 16. Inafanya kazi vizuri sana. Mpaka sasa hivi kamati hiyo imeshabainisha makampuni sio chini ya 100. Na ndoto yangu nilikuahidi hapa mbele ya waziri wetu wa afya, nikawaambia mwezi wa 11 na mwezi wa 12 na utumia kuwa ni mwezi wa shukrani na sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Wako watu mmesafiri hamjapata ajali. Achilia mbali ile ajali ndogo ndogo zile za kuchunwa bampa na nini. Na ningekuwa na uwezo wa kutunga sheria mimi binafsi, ningesema tu mtu akikukwangua bampa achana naye. Shuka kwenye gari, angalia bampa yako, Mwambie pole kwa sababu kukusudia, alafu mnatakiana kila la heri. Kuna watu mkiguswa tu bamba pale ya Visti au ST pale, unabaki mpaka msongamano wa magari hayaendi, yani umesimama tu pale. Sasa ukiguswa kidogo, kama taa yako haijaharibika na unaweza kurudisha rangi, samehe tu mtu. Kwa hiyo nataka kutumia mwezi wa 11, mwezi wa 12 kwa ni mwezi wa sadaka, shukrani. Kuna watu mmeanzisha kampuni ndani ya mwaka 2019. Kuna watu mapato yenu yameongezeka. Kuna watu mmepata ajira. Kuna watu mmeoa, mlikuwa mnamwomba Mungu upepo wa kisulisuli wakute, mmepata. Kuna watu mmeolewa. Kwa hiyo kila mmoja kuna jambo ambalo Mungu amelifanya. Gharama yake kama Mungu asingefanya hivyo, usingeweza kuiafford. Namna ambavyo nawasihi, hebu tuwaguse ndugu zetu wenye uhitaji. Mimi binafsi nimefika hapa si kwa sababu ya uwezo wa baba yangu na mama yangu, ni kwa sababu kuna watu wema waliamua kunishika mkono. Mama yangu na baba yangu wasingeweza. Ninalo deni la kufanya jambo kwa ajili ya watoto hao, na hasa ninapomtafakari mama ambaye anakosa usingizi, hawezi kupata pesa ya kumhudumia mtoto wake, na daktari anamwambia tatizo
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.